Bwana. Kaputeni wa hapa. Mwa kwanza kumiliki TV na kitanda mjini magambo nini ya. Leo bana kwenye kusema labda kwenye mambo ya inchache kuna nini utafiti kidogo. Kuna kaketo tu fulani hivi nimekabaini kaketo tu. Sasa hako kaketo mimi nataka nikaulize. Sijui nimuulize Masha. Ah, lakini hamna, nikimuuliza Masha naweza kanitafuta. Shangaa naenda jela. Sijui nimuulize opi nani hii. Ah, acha tuachane hayo. Bana we, mimi kitu kinanishangaza kitu kimoja. Mtu ukiwa bado uko hai, watu wanakuchukia. Wanakuchukia kabisa kabisa, yani wanakuchukia kabisa. Lakini swali linakuja, je, pale unapokufa, kwa nini tena wanakupenda? Unakuta hata kisoko kinakuchukia. Oh, nani Sheikh Square na amekufa. Esh, kwa nini alipokuwa hai ulikuwa haumupendi, alivyokufa ukamulilia na ukapika na kampirau, tena wewe mwenyewe ndo muungaji. Umeona bana, umeona tofauti hapo? Sasa nikaja nikapiga kabutafiti kidogo. Nikapiga hesabu. Hivi hawa wa dada, Unakuta dada, msichana tu, yani anatokea tu msichana. Anaanza kumlilia mtu anayejulikana. Kwa mfano shangaa eti mtu anamlilia Diamond. Eti mimi nataka bana, nataka niolewe na Diamond. Mara na nini, wengine wanatumia mpaka njia za short cut. Anaenda mpaka kituoni na ripoti kwamba mimi jamani Diamond ni kaka yangu, ila kwenye kuzaliwa pale tulipishana kwenye njia. Mwana bana, kabongo hako. Ni kabongo hako. Hakuna ukweli kabisa, ni kabongo hako. Eti kwamba yule ni kaka yake. Yaani tena wanaangalia wale wanaojulikana julikana tu. Unashangaa mwingine anamulilia mara raya nani raya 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 nani raya vane. Eh? Mwingine tena wanalia sana sana WCB tu jamani. Hivi sijui hivi yenyewe dada mkoje? Eh? Ushangaa mwingine anamulilia eti Mbosso, Mbosso kabisa Mbosso. Mtu analia mpaka anatoa machozi yake Mungu anasema kwamba huyu kweli ni kweli. Wakija kukutanishwa hawafahamiani. Na amemulilia kwamba ni ndugu yake, mwingine anamulilia kwamba wewe anamtaka muoe. Hivi jamani, kwani hawapo watu wa kulilia? Anakuja kwa nyewe mnaoliliwa. Hivi nyewe mnaoliliwa, ile swala mnalichukuliaje? Eh? Ah, mnalichukua chukuaje? Mtu amekulilia. Tena jamani. Kabende kabisa unakuta kingine haki ya Mungu, haki ya Mungu, ungo bado unafanya kazi. Kana kulilia wewe. Yaani kana kulilia mpaka machozi. Hivi mnawachelewesha nini jamani? Mnawachelewesha. Ndio maana nikasema kwamba unajua Mungu na yeye aliangalia kwamba ni mtu gani ambaye anaweza kalelewa na mtu gani ambaye hawezi akalelewa. Sasa mimi niwaambie watu wa nchi za munje kwa Donald Trump wanawalilia watu wa humo humo. Maana bana wanawalilia watu wa mule mule. Watu wa kwenye kata kwenye Tanzania wanawalilia watu wa humo humo ndani kwa ndani. Kwa sababu anajua kwamba kile cha nje hata kipata unakuta tumia kuipata ni kwa shida ndugu yangu mpaka sugue gaga. Maana sasa kwa atapafikaje? Ndio maana anakilia cha humo, maana anajua muda wote wanaweza wakafanya wakamete. Sasa nyewe mnaoliliwa hizo bahati msio mnazichezea. Mutake kulelea. Hey. Sasa muje mjichanganye kwangu mimi. Ngaha mimi hapa. Yaani ndugu yangu kinililia tu. Tena wana bahati sijui kwa nini mimi wanililia, sijui ni kwa nini. Sijui bado, sijui nyota bado haijawaka. Muje mjichanganye kwangu mnililie muone. Unanililia tu hapo hapo natokea na kutokea. Heke hapo. Hapo hapo. Na kuna lawama bonge la tango.